Walikuwa wamekubali mtoto atibiwe, ila bibi yake ndo akasema hamna, huo ugonjwa huwa hauponi. Akamkatalia mwijukuu wake asiuze shamba ili kusudi mtoto atibishwe, na yeye mwijukuu wake akakubali. Yeye alikubali ushauri wa bibi yake alivyoambiwa, ndo akafuata hivyo hivyo. Mwenzangu nimemwambia, akasema mtoto anakuwa, nyie mnamuoneje? Na yeye bibi yake akakiri kweli kichwa kimekuwa, mrudisheni. Tukamrudisha pale Katoro, tukaambiwa tuje Geita, tatizo mmemwacha mtoto, tatizo limekuwa kubwa, mpelekeni Geita. Mtoto nikarudi nikamwambia mume wangu tumeambiwa twende Geita. Yeye akasema kwenda Geita hatuendi, maana tukienda Geita tunaenda kuambia kwenda Bugando, hilo tatizo wanasema hadi Bugando. Akakataa mume wangu, nikaja peke yangu Geita, nikafika nyumbani kwetu, mjomba akanibeba akanipeleka mle hospitali, nikalazwa, mtoto akachomwa sindano. Nikaagwa na penyewe wakaniambia, wakaniandikia lile licheti la kwenda Bugando, mjomba akalipokea. Mjomba akaenda kwao na mume wangu, akaenda kumwambia mtoto ametakiwa aende Bugando. Akamwambia haya, tuuze shamba, nitakujako mjomba. Mama wa huku, mamangu mimi akauza ng'ombe 400,000. Akamwambia mkulima, na wewe uuze shamba ili kusudi mtoto huyu tumpeleke hospitali aenda atibiwe. Akakubali mume wangu, tukaenda nyumbani kwao kwamba twende tukajipange ili kusudi tupate hela ya kumtibisha mtoto. Tulipofika nyumbani kwao akawaambia, bibi yake yeye mume wangu akamwambia acha tu usiuze shamba mwanangu, ukiuza shamba huo ugonjwa watu wanasema huwa hauponi, utauza shamba lako bure litapotea na mtoto ataenda afe. Ndo akamwambia mlete nyumbani sasa kama hautaki kumtibisha. Na kweli mume wangu akanibeba na kunileta nyumbani.
Matibabu yaliyopo, kikubwa ni identify tatizo. Kama mtu amepata maambukizi, basi tunachokifanya ni kutibu yale maambukizi na kulocate, kuangalia ni eneo gani, kama kuna sehemu imeziba au kuna kitu kimeenda kikaziba sehemu katika ule mfumo wa mzunguko wa maji, kile kitu kiweze kuondolewa kwa upasuaji. Kwa tunachokifanya ni kuyaelekeza yale maji yaende sehemu nyingine. Na ndio hapo tunaingiza ule mlija, tunaupitisha mpira, tunaupitisha chini ya ngozi, tunaenda kutumbukiza kwenye sehemu ya wazi ya tumbo. Tunayo historia pia ya kufanya hayo matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.